Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu niweze kukupasha, na nadhani kwamba haujaweza kupashwa hili na kituo chochote hapa nchini, na ndio maana niko hapa kituo nambari 1 cha Kenyan Media kuweza kukumegea. Mheshimiwa Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kuwasilisha fomu fulani kwenye meza ya mazungumzo na maridhiano ya bipartisan, meza ambayo inaongozwa naye Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Kimani Ichung'wah, fomu ambazo zinahusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, jinsi ambavyo Chebukati aliweza kufanya mambo yake ya kitoto. Sasa hivi nadhani kwamba sasa Chebukati amekwisha kabwa koo, na sidhani kama William Samoei Ruto na Chebukati wataweza kupenya kwa hili, na ndio maana niko hapa kuweza kukueleza. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, like video, alafu uweze kuisambaza. Mengine mengi zaidi wewe niachie. Mheshimiwa Raila Odinga, nadhani kwamba kwa takriban ya wiki mbili meza ile ya mazungumzo imekuwa ikisikiliza hoja kutoka kwa Wakenya pamoja na vyama mbalimbali, mashirika mbalimbali, kabla ya wao kuweza kung'oa nanga rasmi kuweza kushughulikia yale matakwa ama maslahi ambayo yameweza kuwasilishwa na Wakenya pamoja na vyama mbalimbali kwenye meza ya mazungumzo ili kuweza kujaribu kutafuta suluhu ili Kenya iwe na amani. Nadhani kwamba sasa wale ambao wameweza kufunga mkataba huo wa kuweza kuwasilisha hoja ni muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne Kenya Kwanza waliweza kufikisha yao, wakaweza kusema kwamba wao wanataka afisi ya Raila iweze kuundwa, afisi ya Musalia Mudavadi iweze kuwa entrenched, yani iweze kuwekwa kwenye katiba, pamoja na wakaweza kusema kwamba wao hawataki kitu ambacho kinaitwa servers ziweze kufunguliwa. Vilevile wakaweza kusema kwamba two-third gender rule iweze kuundwa, vitu kama hivyo. Ndivyo muungano wa Kenya Kwanza waliweza kufikisha mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Azimio mnamo tarehe 4 Oktoba katika fomu ambazo japo hawakuweza kuzungumza, lakini waliweza kuwasilisha fomu wakisema kwamba haya ndio wanataka yaweze kushughulikiwa, na wao wanasema kwamba kile ambacho wanataka kiweze kushughulikiwa sana sana ni masuala ya uchaguzi wa mwaka 2022. Unaniona mtazamaji wangu, wao hapo ndipo wameweza kuweka uzito sana, na wakaweza kutoa sababu kuu ya kuweza kutaka servers ziweze kufunguliwa baada ya Kenya Kwanza siku ya Jumanne kuniradhi, tarehe 3 mwezi wa 10 kuweza kusema kwamba wao hawataki server ziweze kufunguliwa. Sikiliza. The opposition has proposed that both Azimio la Umoja wa Kenya and Kenya Kwanza join hands for a forensic audit of the 2022 presidential elections. In the coalition's submission to the National Dialogue Committee, Azimio says a forensic audit of the last year's presidential polls is necessary. The opposition also proposes that the results of the audit be made public so that Kenyans can know the truth about the elections. Muungano wa Azimio wameweza kuwasilisha sasa fomu zao. Wao wakutaka kwenda kuzungumza jinsi ambavyo Cleophas Malala aliweza kufika kule akaweza kuzungumza, akaweza kusema kwamba hawataweza kufungua server. Wao wameweza kuwasilisha in form of booklet na kuweza kusema kwamba wao wanataka lazima server ziweze kufanyiwa ukaguzi na matokeo yake yaweze kuchapishwa hadharani in public, Wakenya waweze kujua kile ambacho kiliweza kupatikana baada ya zile audit kuweza kufanywa. Unanielewa? Yaani matokeo yale ambayo itakuwa yanapatikana, kama ni Ruto aliweza kushinda yaweze kuwekwa in public. Kama ni Raila Odinga aliweza kushindwa, yani aliweza kushindwa uchaguzi ule wa mwaka 2022, matokeo hayo yaweze kuwekwa in public, Wakenya waweze kujua kila kitu. Azimio and Kenya Kwanza to engage independent and or collective forensic specialist audit firms, organizations, Azimio says in its document to the National Dialogue Committee, saying that people of Kenya have a right to know the truth about the 2022 presidential elections. Azimio said an evaluation that involves Forensic and systems audit gold estimate and doubts. Kitu hichi hata mimi na agree nacho kwamba wakitaka William Samoei Ruto akue recognized na Wakenya wote kwamba yeye ni rais wa taifa la Kenya, wafungue ile nyungu ya matokeo mahala ambapo matokeo ya uchaguzi yalikuwa yanaingia, ili Wakenya wote waweze kujua ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Kama ni Ruto aliweza kushinda, bila shaka Wakenya wakubali. Kama ni Raila, bila shaka Wakenya wajue cha kufanya. Na Azimio wameweza kusema kwamba matokeo haya yaweze kuchapishwa in public. Unaona jinsi ambavyo Azimio, unajua kuna kituo ambacho hapa nchini kinakuletea jinsi ambavyo yale mazungumzo ya bipartisan kule Bomas of Kenya yanaendelea, isipokuwa tu muungano wa Azimio na Kenya Kwanza walikuwa na kataa hili, lakini mahakama ikaweza kuruhusu kwamba Azimio waweze ku live stream ama ile TV ama media yoyote hapa nchini yenye itataka ku live stream waende kule waweze ku live stream, waweze kujiandikisha kisha waweze ku live stream. Na ile jinsi ambavyo Azimio inaleta Wakenya into updates waweze kujua kile ambacho kinaendelea kule, ndio hiyo hiyo wanataka Wakenya waweze kujua yale matokeo ambayo yatakuja kupatikana kwa ile nyungu ama ukipenda server za IEBC yaweze kuchapishwa in public, Wakenya waweze kujua, ili Wakenya waweze kuondoa shaka na hii serikali ambayo ipo mamlakani. Azimio says that the audit will expose the role outsiders played in the system and who gave them permission to act beyond the contractual duty, including refusing to open the servers. Bwana Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wanasema, wa Kenya wanasema kwamba hii kukaguliwa kwa servers kutaweza kuwaonyesha kuelekea kwa Wakenya wale watu ambao ni foreigners, wale ambao tunasema kwamba outsiders, akina hawa Jose Camargo, ni nini ambacho waliweza kufanya kwa ile kitu ambacho kinaitwa servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, na kisha iweze kujulikana ni nani ambaye aliweza kuwapea permission kuweza kuingilia matokeo ya uchaguzi. Unanielewa? Unanielewa? Unakubaliana na hichi ambacho Azimio wameweza kupitisha? Hizi ni habari ambazo ni mpya kabisa ambazo zimeweza kutolewa, mtazamaji wangu. Nadhani kwamba hamna yeyote ambaye ameweza kukufahamisha hili. The audit will also show if the servers found will be the right ones and other hardwares and softwares purchased and used in the last year's polls. Azimio wanasema kwamba sisi kama sisi tunajua kile kitu ambacho kiliweza kununuliwa, zile softwares, hardwares, kila kitu ambacho kiliweza kununuliwa uchaguzi uliopita. Unaniona? Na ndio wanataka audit iweze kufanywa. Audit ikifanywa waweze kuona iwapo zile softwares, hardwares, computers ambazo ziliweza kutumika kipindi cha uchaguzi ndizo hizo softwares, hardwares ambazo zitaweza kupatikana ama zitaweza kupatikana kwamba ziliweza kubadilishwa alafu wakaweza kubadilisha na matokeo. Unaniona? Unajua Azimio wako ni experts. According to the Azimio, the audit will also show if the IEBC and other state organs performed their duties in accordance with the constitution. Azimio wanasema kwamba tunataka sasa matokeo haya yakiweza kukaguliwa, kile kitu kuweza kumalizika, tunataka kujua iwapo IEBC iliweza kufanya kazi yake jinsi ambavyo ilikuwa inapaswa, zile kama ni National Police Service, yale mashirika ambayo yalikuwa yanashirikiana na IEBC kipindi cha uchaguzi, iwapo waliweza kufanya kazi yao jinsi ambavyo katiba ya Kenya inahitaji. The opposition also submitted to the committee what they said were the actual results of the presidential elections as alleged contained in the server of the Electoral Commission. According to the Azimio, they believe that the server had 8.1 million votes against President William Samoei Ruto, who got 5.8 million votes. Hey, unajua nini? Wamewasilisha mpaka evidence yao. Muungano wa Azimio ukiongozwa na Raila wameweza kuwasilisha mpaka evidence yao. Wanataka, unaona ile yenye wameweza kuwasilisha huko kwenye hii komiti ya bipartisan, wameweza kuwasilisha kwamba Raila Odinga aliweza kupata 8.1 million votes, Rais William Samoei Ruto akaweza kupata 5.9, na wanataka fomu hizi ambazo wameweza kuwasilisha Ziweze kuangaliwa, alafu waweze kuangalia na yale matokeo ambayo yatakuja kupatikana iwapo yanalandana na haya ambayo Azimio waliweza kuyapata. Unanielewa kenye namaanisha? Yaani Azimio wameweza kuwasilisha zile data ambazo wanasema kwamba waliweza kupata kutoka kwa servers kwamba Odinga aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura 8.1, William Samoei Ruto akaweza kupata 8. Yani 5.9 million. Na fomu hizo ambazo wameweza kuwasilisha wanataka ziweze kufanya nini? Waweze kutumia kama reference kuangalia na servers iwapo zinatumia zinaonyesha matokeo ambayo yanalandana na haya ambayo Azimio wamekwisha wasilisha kule. Nadhani kwamba hapo sasa umekwisha nielewa kile ambacho najaribu kuweza kukuexplainia. These are the same figures that they claimed were leaked by the whistleblower from the Independent Electoral and Boundaries Commission. The IEBC declared Ruto the winner of the presidential contest with 7.1 million votes against Raila 6.8 million votes. Azimio have attached statistics showing that they have termed as the IEBC results breakdown from each county against who's allegedly announced at the Bomas of Kenya. Muungano wa Azimio umeweza kuwasilisha kila kitu na yale matokeo ama ile data ya 8.1 na 5.9 ambayo aliweza kuwasilisha ni ile ambayo whistleblower ambayo alikuwa anafanya kazi katika tume ya IEBC aliweza kuwasilisha. Unanielewa? Na wakaweza kuattach breakdown jinsi ambavyo Odinga aliweza kupata kura kwa kila county, kwa kila region. Mtazamaji wangu, mnanielewa? Na hayo ndio watakaotumia kuweza kulinganisha na yale ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye nyungu ya IEBC. Nadhani kwamba hapa hivi William Samoei Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza wamekuwa cornered unless wafikirie mbele zaidi, wabadilishe kila kitu. Unanielewa? In their submissions, Azimio says that the results were announced by the retired IEBC Chebukati lacked statistical coherence. Azimio claimed that Raila won in 28 counties, seven of the regions, akaweza kushinda kura kwa 7 out of 8 regions. Kumbuka kwamba hapo nyuma kabla ya counties kuweza kukuja tulikuwa na regions. Kwa hivyo Azimio kaweza kushinda kwa 7 regions, William Samoei Ruto akaweza kushinda kwa region moja. Na nielewa kama Nyanza region, Rift Valley region, Mount Kenya region, vitu kama hizo mtazamaji wangu, ambapo Odinga ameweza kusema kwamba kwa 7 regions aliweza kushinda. Moja ambayo region moja ambayo iliweza kubaki William Samoei Ruto akaweza kushinda. Odinga akaweza kusema kwamba 803 wards and 160 of the 290 constituencies aliweza kushinda. Kwa hivyo 290 constituencies 160 Raila Odinga aliweza kushinda. Zile ambazo ziliweza kubaki ni Ruto aliweza kushinda. The commission told the committee that Raila won in 24,499 polling stations and received 25% in 35 counties. Unanielewa? Hey, mambo yameweza kuchemka. Raila has claimed that he was rigged out of the election last year, although he lost his case at the Supreme Court where Ruto's victory was validated. Nadhani kwamba maneno yameweza kuchemka. Waachana na yale mambo ambayo Odinga alikuwa anasema sasa, oh, fungua server, fungua server. Sasa ameweza kuwasilisha kila kitu kwenye meza ya bipartisan. Umeweza kusikia 7 out of 8 regions Odinga aliweza kushinda. 8 what? 803 ama 8 803 wards aliweza kushinda. 160 out of 290 constituency in Kenya aliweza kushinda. Unanielewa mtazamaji wangu? 28 out of 47 counties in Kenya Raila aliweza kushinda. Sasa Bwana William Samoei Ruto atatuambia nini kipindi ambapo Odinga ameweza kuwasilisha sasa mambo haya ambayo yanaonyesha kila kitu? Na Odinga ameweza kuwasilisha haya akitaka waweze kurefer kuelekea kwa ile audit ya IEBC ambayo itakuja kufanyika iwapo serikali itaamua kuweza kufanya audit. Je, mtazamaji wangu, unaridhika na hichi ambacho Odinga ameweza kuwasilisha? Si wewe unaona kwamba iwapo zile server ambazo zitakuja kufunguliwa, iwapo kila kitu Jinsi ambavyo Odinga ameweza kukiorodhesha hapa hivi kitaweza kupatikana na jinsi ambavyo kitaweza kupatikana iwapo kiko in real form kama akijaweza kubadilisha. So utaona kwamba William Samoei Ruto amekuwa cornered. Sema tu nasi, what is your take? Unaona haya matokeo ambayo Odinga ameweza kuyawasilisha hapa ndio yale ambayo yatakuja kupatikana kwa ile sava ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ama tutaweza kupata mambo yameweza kukorogwa, yameweza kubadilishwa? Sema tu nasi tuweze kupata hoja yako mtazamaji wangu. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakufahamisha kila kitu bila ya kuweza kuongeza chochote. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usije ukaondoka bila ya kuweza kupiga subscription. Iwapo unapenda tuweze kukunywa kahawa, tuweze kupata credit, tafadhali usisite kuweza kutuweka ka credo hapo hivyo, kasoda hapo hivyo kwa hii nini nambari, ili nasi tuendelee kujivinjari. Usicheze mbali.